Kwa heshima na taadhima kubwa, watu wa Flamingo mumenisaidia na ninasema asante. Mungu wa amani awabariki.
Pia nawe.
Mama Kevo, Mungu akubariki kwa kujitolea kuwa baraka kwa hii jamii yetu.
Na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Tafadhali teremke polepole tuwasaidie watoto, yeyote asiumie. Jioni ya leo naomba kwa heshima kubwa sana, naona watu wametoka kwa manyumba yao wamekuja kutusikiza. Mungu awabariki. Polepole Kezia, washukishe tu chini. Naomba hivi, tunaenda kusikia neno la Bwana na ninaomba asipande, asipande, asipande.
Watoke wimbo.
Tokeni chini. Kezia, Kezia, kuja hapo unisaidie, watoke chini na wasinini, wasiumie. Haleluya. Sasa jioni ya leo naomba hivi, kuna mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa baraka sana kwa maisha yangu binafsi, na jioni ya leo ningependa aje hapa aweze kunena neno la Mungu kwa kila mmoja ambaye anasikiza. Naomba kwa ile heshima ambayo umenionyesha leo, mumsikize kwa makini. Sio yeye anazungumza, bali ni sauti ya Mungu kupitia kinywa chake. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Tafadhali watoto wetu, tafadhali. Please. Please, you are good children. Ni watu wazuri sana. Naomba kwa heshima kubwa tumkaribishe ndugu yangu Apostle Paul Oscar Were kwa makofi ya Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi tafadhali. Piga makofi.
Hey, baba. Hebu salimie kwanza kabla upande na.
Yeah.
Namlekea kashobere.
Tafadhali tukaribishe mgeni kwa makofi. Huyu ni mgeni wetu. Makofi ya Yesu. Makofi ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bado sijawasikia vizuri. Nataka nisikie sauti nzuri, sauti yenye nguvu. Haleluya. Haleluya. God is good. And all the time. Amen. Watoto nyinyi ni watu wazuri. Amen. Haleluya. Tumekuja hapa sio tu kwa sababu nyingine, bali ni kuweza kuja na kushiriki pamoja nanyi upendo wa Mungu. Haleluya. The love of God. Amen. Biblia inasema ya kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminiaye asipotee bali awe na uzima wa milele.
akamtoa mwanae Ili yeyote aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
asipotee bali awe na uzima Amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
That is a sign of the love of God.
Hiyo ni ishara ya mapenzi ya Bwana.
And we are standing on this ground
Na tumesimama katika kiwanja hii kutangaza
to proclaim that for the same reason that God loved the world
kwa ajili hii ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu na akamtuma mwana wake Yesu Kristo,
and sent his son Jesus Christ, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life.
ya kwamba wowote amini kwake asipotee bali awe na uzima wa milele.
It is the same God with the same love that today he loves the people of Flamingo.
Ni ule Mungu tu na ule upendo ya kwamba leo anapenda watu wa Flamingo, anapenda watu wa Nakuru, anakupenda wewe na ananipenda mimi, ya kwamba ametutuma neno lake ya kwamba tuamini ili tusipotee, kuwa tuwe na uzima wa milele.
He loves the people of Nakuru. He loves you and he loves me, that he has sent us his word that we may believe and not to perish, but have everlasting life. Amen.
Amen.
So if you can hear my voice, you could be in the house, you could be in your shop, you could be bypassing, but we are declaring of a greater love, a greater love that has no comparison.
Kwa hivyo kama unasikia sauti yangu, unaweza kuwa kwa nyumba, unaweza kuwa kwa duka yako, unaweza kuwa unapita. Tunatangaza ya kwamba upendo kuu ya Mungu, upendo kuu wa Mungu ambayo haina mamlaka,
The love of God that Cannot be compared to any other love.
penzi ya Bwana ambayo haiwezi linganishwa na upendo lingine.
There is no one else who loves us the way God loves us.
Hakuna mwingine au ambaye anatupenda jinsi ambayo Mungu anatupenda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And that is why, out of his love, we are here today.
Na ndiyo maana kupitia upendo wake tuko hapa leo, watu kutoka mataifa mbalimbali, watu kutoka mataifa mbali,
People from different nations, people from different cities, people from different communities,
watu kutoka community tofauti,
that we may hear his word.
ya kwamba tusikie neno lake, maana neno lake ni uzima.
Because his word is life. Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to read a verse in the Bible,
Naenda kusoma neno kwenye Biblia,
and then after we read a verse, we will share about it.
kisha tunaposoma neno hiyo tutashiriki hiyo neno.
Hallelujah. And I shall be inviting you for prayer.
Haleluya. Na nitakualika kwa maombi na tutangaze ya kwamba maisha yako haitakuwa tofauti tena.
And this is a declaration that your life shall not be the same again. Hallelujah.
Haleluya.
Your destiny shall change.
Hatima yako itabadilika unaposikia sauti ya neno la Mungu na uamini, hakuna kitu ambayo haiwezekani kutembea na Mungu.
When you hear the voice of the word of God and you believe there is nothing that is impossible with work with God. There is no situation that is so difficult for him to address.
Kuna hali ambayo ni ngumu kwa yeye kutimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Utukufu mrudie Bwana.
Amen.
Amen.
So I'm going to read from the book of John,
Kwa hivyo naenda kusoma katika kitabu ya Yohana,
chapter 6,
kitabu cha Yohana mstari wa 6.
verse 30. I will start from verse 30.
Tunaanza kusoma katika mstari wa 30.
I will read in English,
Nasoma kwa lugha Kimombo.
but we shall be getting the translator to translate it in Kiswahili.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Just allow me to get there in the Bible.
Na ikiniruhusu nifike hapo.
John chapter 6.
John mstari wa 6.
I am speaking about a passage in the Bible
Ninataka kuongea katika kifungo kwenye maandiko
where one time
ya kwamba siku moja
Jesus had fed multitudes, 5,000 people.
Yesu alikuwa na umati mkubwa.
You know, the love of God,
Upendo wa Mungu
which he demonstrates by sending Christ,
ule ambao alijaribu kutuma Kristo
came to us as a great blessing.
ilikuja kwetu kama baraka kuu.
And one time, Jesus was somewhere and he had preached the word, and people were there, and people were hungry.
Na siku moja Yesu alikuwa mahali na alikuwa anahubiri neno, na watu ambao walikuwa hapo, na watu walikuwa na njaa, na Yesu
And Jesus will not ignore
hakukula,
or assume the situation of the people.
hakupuuza ama kulenga hali ya watu.
So what he did, he fed the people.
Na kitu ambacho alifanya,
He gave them food,
aliwapea chakula na wakala.
and they ate. And the Bible talks of the 5,000 people.
Na Biblia inanakili watu 5,000.
But then,
Kisha
I will read from verse 22.
Amen, sir.
On the following day, when the people who were standing on the other side of the sea saw that there was no other boat there except that one which his disciples had entered. Now allow me to read from verse 30. I just want to go straight to the point so we don't read it for a very long time. So when Jesus had spoken about the story of Moses having fed the people with manna,
Yesu akaongelea story ya Musa alipolisha watu kwa mana.
Therefore they say to him in verse 30, what sign will you perform then that we may see it and believe you? Utafanya ishara gani ili tukakuamini?
Yes, sir.
So they were asking Jesus,
Kwa hivyo wakamuuliza Yesu,
we want to believe you.
tunataka kuamini wewe,
We want to believe what you are saying is true.
tunataka kuamini ya kwamba unasema ni kweli,
But we want to see a sign.
lakini tunataka kuona ishara, tuonyeshe kitu
Show us something to make us believe.
kutufanya tuamini.
Hallelujah.
Hallelujah.
What work will you do?
Kitu ni nini ambao unaweza fanya?
And they told Jesus, our fathers ate the manna in desert.
Na wakaambia Yesu, Baba wetu walikula mana kule jangwani.
Manna was the bread that Moses
Mana ilikuwa kwa mkate ambao Musa
prayed and God sent from heaven.
aliomba na Mungu akatuma kutoka mbinguni,
And the people ate it daily.
na watu wakakula kila siku.
And so they were telling Jesus, Moses gave us a sign.
Kwa hivyo wakamwambia Yesu, Musa alitupea ishara,
Moses produced bread.
Musa alitupea mkate,
Moses gave us food.
Musa akatupea chakula.
We saw something that made us believe.
Tuliona kitu ambayo inatutuma tuamini.
What are you going to give us that we may believe?
Ni nini ambayo unaenda kutupea ya kwamba tukuamini?
I am saying this.
Ninasema hii, kuna mtu
There could be someone who is hearing and listening, and you are saying, I have heard this gospel for many days.
ambaye anatusikia na unasema nimesikia hii injili kwa siku mingi, nimeona wahubiri, nimesikia kwa runinga, nimesikia kwa redio,
I have heard many preachers. I have heard on TV. I have heard on radios. I have been going to church.
nimekuwa nikienda kanisani, na unaniuliza mie ni ishara gani ambayo unaenda kunipa ya kwamba niamini ya kwamba Yesu ni Bwana?
And you are asking me, what sign are you going to give me that I may believe that Jesus is Lord? Hallelujah.
Haleluya!
Then Jesus said to them, most assuredly, I say to you, Moses did not give you the bread from heaven,
Yesu na akawaambia ya kwamba hakika ninakwambia wewe, Musa hakuwapea mkate kutoka mbinguni, lakini Baba yangu
but my Father gives you the true bread from heaven.
atawapa mkate sahihi kutoka mbinguni.
Jesus says, if you think the sign of Moses was greater, what you are seeing, who is me?
Yesu akasema ya kwamba ishara ya Musa ilikuwa kuu, kitu ambayo unaona ambayo ni
I am a greater sign.
mimi ni mkuu, ishara kuu.
And he said, Moses gave you manna.
Na akasema Musa aliwapea mana,
Manna could expire.
mana itaoza,
Manna could not live the next day.
mana haiwezi ishi siku nyingine.
But he says, I am the bread that comes from heaven.
Akasema mimi ni mkate ambayo inatoka mbinguni.
Hallelujah. And when you continue, he says, for the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world.
Haleluya! Na ukiendelea anasema ya kwamba mkate wa Mungu ni ile ambayo inatoka kutoka mbinguni na inapea uzima ulimwengu.
The bread of God is he who comes from heaven and gives life.
Mkate wa Mungu ni yeye anakuja kutoka mbinguni na kupeana uzima.
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
then they say to him, Lord, give us this bread always.
na wakamwambia, Bwana alitupea mkate kila wakati, anatupea mkate.
Give us this bread. They started to desire the bread from heaven, the bread that gives life.
Wakaanza kutamani mkate kutoka mbinguni, mkate kwa moja peana uzima.
And Jesus said to them, I am the bread of life.
Na Yesu akamwambia, mimi ni mkate ya uzima.
He who comes to me shall never hunger.
Yule ambaye anakuja kwangu hatasikia njaa, yule ambaye anaamini mimi hatasikia kiu.
He who believes in me shall never thirst. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus proclaims and says, I am the bread of life.
Yesu akatangaza akasema, mimi ni mkate ya uzima.
When you come to me, you will never be hungry.
Unapokuja kwangu hautasikia njaa, unapokuja kwangu hautasikia ukiu.
When you come to me, you will never be thirsty. People of Flamingo, we are here to declare that there is bread that does not expire.
Watu wa Flamingo, tuko hapa kutangaza ya kwamba kuna mkate ambaye haiozi.
That bread is still living.
Kuna mkate,
That bread is still alive.
hiyo mkate bado iko na uzima, hiyo mkate bado inatoshelesha.
That bread still satisfies. And today, even though we have served you with food,
Na leo hata kama tumewapea chakula,
you have eaten rice and beans, but I want to tell you, rice and beans, by tomorrow it shall be over.
umekula nataka nikwambie, mchele na kupitia kesho itakuwa imeisha.
But I want to declare, blessed are you who will come and receive the bread of life.
Nataka nitangaze, kubarikiwa wewe ule ambao utakuja na kupokea mkate ya uzima.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Jesus is the bread of life.
Yesu ni mkate wa uzima.
He says, he who comes to me shall never thirst.
Anasema ambaye anakuja kwangu hatasikia kiu, ambaye anakuja kwangu hatasikia kiu, hatasikia njaa.
He who comes to me shall never be hungry. Hallelujah.
Haleluya!
We eat every day and we feel hungry.
Tunakula kila siku na tunahisi njaa, tunakunywa maji kila siku na tunasikia kiu.
We drink water every day and we feel thirsty.
Is troubled.
Maisha yangu iko hatarini.
I am struggling every day.
Ninang'ang'ana kila wakati.
My life is troubled.
Maisha yangu inang'ang'ana.
My life is hungry.
Maisha yangu ina njaa.
My life is needy.
Maisha yangu ina mahitaji.
We are saying this.
Tunasema hii, kuja kwa Bwana.
Come to the Lord. He is your permanent solution.
Yeye ni jibu wa hali hii.
Come to Jesus.
Kuja kwa Yesu.
He is your permanent solution.
Yeye anajibu kamili.
He does not address our issues temporarily.
Aenda katika hali yetu. Ashughuliki tu bure bure.
He does it permanently.
Anashughulika kabisa.
Because he has said in his word that you know what?
Maana amesema kwa neno lake ya kwamba nini?
What Moses gave you was not bread from heaven, because it expired.
Ile ambayo Musa aliwapea si kwa mkate kutoka mbinguni, maana inaisha.
But what the Father is giving you is bread from heaven, because that bread does not expire.
Ambayo Baba anakupea ni mkate kutoka mbinguni, maana hiyo mkate haiozi.
People of Flamingo, there is a bread that does not expire.
Watu wa Flamingo, kuna mkate ambayo haiozi.
Come and eat.
Kuja na kuja na upokee, kuja na upokee, na kwa maisha yetu haitakuwa sawa tena.
Come and partake. Come and receive, that our life may never be the same. Hallelujah.
Haleluya!
We are standing on this platform
Tumesimama kwenye jukwaa hii kama washahidi na wale wenye ushuhuda ya kwamba Yesu huyu anabadilisha maisha, na hakika
as a witness, as a testimony that this Jesus changes life, and we never remain the same again.
hautakuwa vile uko tena.
And even you today, you will not remain the same again.
Hata wewe leo hautakuwa vile ambayo uko,
You will not be the same again.
hautakuwa vile uko.
I am inviting you who is saying, I want to stop the problem of alcohol, but I keep struggling.
Ninakualika ule ambao anasema nataka kusimamisha hii kunywa pombe na bado ninang'ang'ana.
I am not saying come and try, but I'm saying come for solution.
Nasema kuja ujaribu, nimesema kuja kwa majibu,
Come for your permanent redemption.
kuja kwa majibu, kuja kwa uponyaji, kuja kwa ukombozi, kuja kwa mabadiliko yako, kuja ili Yesu akubadilishe, kuja ili Yesu akubariki,
Come for your healing. Come for your deliverance. Come for your transformation. Come that Jesus may change you. Come that Jesus may bless you. Come that Jesus may transform you.
kuja ili Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. If you can hear my voice, I am sending an invitation to you.
Unaponisikia, ninatuma mwaliko
People of God, when rice was here,
watu wa Mungu. Wakati mchele ilikuwa hapa,
we took ourselves to the line.
tulienda kwa mchele.
I am saying, come and partake of rice that shall never get finished in your stomach.
Ninasema kuja na uchukue mchele, mchele ambaye ishi ndani ya tumbo lako.
Come and receive food that will change you forever.
Kuja na upokee chakula ambayo itakubadilisha milele,
Food that will change your family forever.
chakula ambayo itakubadilisha milele.
We are speaking of Jesus, the bread of life.
Tunazungumza kwa Yesu, mkate wa uzima
He says, he who comes to me shall not be hungry again.
ambaye anakuja kwangu hatakuwa na njaa tena.
If you're far away, I am saying, come here, come closer.
Kama uko mbali, ninasema songea karibu,
We would like to pray with you.
nataka kuomba na wewe.
You is saying, I want to receive Jesus.
Ule ambaye anasema nataka kupokea Yesu, nataka maisha yangu ibadilike,
I want my life to change. I want my life to be delivered.
nataka maisha yangu ibadilike,
I want something to be opened up.
nataka kitu ifunguliwe,
I want something to change from my life.
nataka kitu ibadilike kutoka kwa maisha yangu,
I want my story to be different.
nataka historia yangu ikuwe tofauti,
I want my story to be different.
nataka hadithi yangu ikuwe tofauti,
I want my image to be changed.
nataka uchi yangu ibadilike.
We are inviting you to he who is able to change you.
Tunakualika kwa ule ambaye anaweza kubadilisha, ule ambaye ana uwezo kukomboa wewe, ana uwezo jaza wewe
He is able to deliver you. He is able to fill you and give you a new beginning.
na kukupea mwanzo mpya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Worship team, please
Waimbaji tafadhali tupe wimbo
give us a song as we come closer.
tunaposongea karibu, tunataka tuombe na wewe ambao unasema Yesu, kuja kwa maisha yangu, badilisha mimi.
We want to pray with you. We say, Jesus, come to my life. Change me. You know, one time in the Bible, the Bible speaks of a man who had leprosy.
Unajua siku moja na kwenye maandiko Biblia inasema, inazungumza kwa ule mtu ambaye alikuwa na ukoma, na huyu mtu
And this man, when he heard Jesus was passing, he went and said, Lord, if you are willing, you can make me clean.
aliposikia Yesu anapita, alienda akasema, Bwana, kama unaweza, unaweza kunifanya safi.
And Jesus said, I am willing.
Na Yesu akasema,
Immediately, he became clean.
Dakika na akakuwa msafi.
To as many that comes to him, he gives them the light.
Kwa wote ambao alikuja kwake, aliwapea nuru, aliwakomboa.
He delivers their life. You who is coming to the Lord today, I want to tell you that he is the same today as he was yesterday.
Ule ambao anakuja kwa Yesu leo, nataka nikwambie ya kwamba yeye ni yule leo na vile alikuwa jana.
He is the same today.
Nitaeni ule leo ni yule Yesu ule ambaye alikuwa Galili, ni yule Yesu
The same Jesus who walked in Galilee is the same Jesus on the Flamingo grounds today.
leo kwa iko leo, ni yule Yesu ule ambaye anaponya watu, ni yule Yesu ule ambaye kwa hapa leo.
The same Jesus who healed the sick is the same Jesus who is here today. We are not talking of a lower version of Jesus, but we are testifying, we are proclaiming of the same Jesus, the same Jesus who fed the 5,000 people, is the same Jesus that shall feed you today.
Tuongei na ule Yesu ambaye amemtinia, tunatangaza, ule Yesu, ule Yesu ule alilisha watu 5,000, ni ule Yesu ambaye atakulisha leo.
Hallelujah. The same Jesus is saying to you that I am going to give you the bread of life, and you will never be hungry, and you will never thirst again.
Haleluya! Ni ule Yesu anasema wewe, ninaenda kukupa mkate wa uzima, na utasikia na njaa na utasikia kiu.
Hallelujah.
Haleluya!
I want to inviting you.
Na kualika
Jesus is going to touch you.
Yesu anaenda kukugusa.
Jesus is going to change your life.
Yesu atabadilisha maisha yako.
Jesus is going to make you a new person.
Yesu anaenda kuacha mtu mwingine.
Jesus is going to bless you.
Yesu atakubariki.
Jesus is going to change your story.
Yesu atabadilisha hali yako.
Jesus is going to give you a new name.
Yesu anakupea jina mpya.
Jesus is going to give you a new beginning.
Yesu anakupea mwanzo mpya.
He is the creator.
Yeye ni muumbaji, ni mwanzo tena mwisho.
He is the Alpha and the Omega. He knew you before you were born.
Anakujua kama hujazaliwa, anajua maisha yako, anajua utakuwa hapa leo.
He knew your life. He knew you will be here today. So you're not here by mistake.
Hayuko hapa kwa makosa.
All I'm saying is, as you come to him, believe.
Unapokuja kwake, amini.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We give God all the glory for these dear ones that have said they are coming to receive Jesus, the bread of life.
Tunapewa utukufu kwa Yesu. Kwa wale ambao wamesema wanakuja kumpokea Yesu, mkate wa uzima.
We are praying. You who is not even able to come, but you can hear our voice.
Tunaomba ule ambao ana uwezo wa kukuja na unasikia sauti yetu, ukiwa kwa nyumba, ukiwa kwa duka yako,
Either you are in your house or you are in your shop. But you're saying, I want Jesus.
na unasema unataka Yesu, yeye hajapungukiwa, ana uwezo leo kukufikia hapo mahali uko.
He is not limited. He is able even to reach you where you are. Hallelujah.
Amen.
Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi
Hallelujah. Kila saa mwambie Yesu, moyo wangu
ukuinue
kila wakati
nafsi yangu ikuhimidi
mwachilie tu hapo hapo kila saa.
Moyo wangu,
Kwa sisi tulio halali, naomba tu ya kwamba tunainua mikono zetu juu
Inua mikono yako leo.
kama tu ya kwamba ile saini ya kwamba unaachia Yesu maisha yako.
nafsi
Muinulie mkono tafadhali, muinulie mkono. Ye moyo wangu na ukuinue nafsi yangu
kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi
kila saa.
Moyo wangu,
Moyo wangu na kila wakati.
ukuinue nafsi yangu ikuhimidi kila
Kama bado uko pale, you're still there and you're saying, Jesus, I want you in my life.
Hapo nasema Yesu, nakutaka kwa maisha yangu.
Jesus, come and save me.
Yesu, kuja uniokoe.
Jesus, have mercy on me.
Yesu, kuwa na rehema kwangu.
Jesus, set me free.
Yesu, nitaweke huru.
We are calling you.
Ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
Nafsi yangu. Are you still there?
Ungali hapo,
We are waiting for you.
tunakungojea,
We want you to come.
tunataka ukuje.
My brother, come.
Ndugu yangu, kuja, usiogope.
Don't be scared.
Jesus will change your life.
Yesu atabadilisha maisha yako.
Jesus will change your life.
Yesu atabadilisha maisha yako.
Jesus will change your life.
Yesu atabadilisha maisha yako.
I am telling you as a testimony.
Ninakwambia kama ushuhuda.
Jesus will deliver you.
Yesu atakukomboa.
Jesus will give you a new beginning. Come here.
Yesu atakupea mwanzo mpya.
Come here, my brother. Come. Come, come, come.
Kuja tu ndugu yangu.
Just come here. Stand here and lift up your hands.
Inua mkono wako.
Jesus will change your life.
Mungu atabadilisha maisha yako.
Jesus will change your life.
Mungu atabadilisha maisha yako.
Jesus will give you a new beginning.
Mungu atakupea mwanzo mpya.
Jesus will give you a new story.
Mungu atakubadilisha historia mpya.
Jesus will give you a new name.
Haleluya.
Today, He is the bread of life.
Leo ni mkate wa uzima.
He is the one who was yesterday, even today, He is true and He is able.
Ni ule ambaye alikuwa jana na hata leo ni kweli na ana uwezo.
There is nothing that is impossible with Him.
Hakuna kitu ambayo haiwezekani kwake.
And everyone who comes to Him, He receives them.
Na wote ambao walikuja kwake alipokea, atakuokoa.
He accepts you. People may not understand you, but He understands you.
Lazima anakuelewa, anakujua, akulengi, anakudhamini.
He knows you. He does not despise you. He values you. He went on the cross and died for you.
Alikufa msalabani akakufa juu yako, akasema nakupenda, maana wewe ni mtoto wangu.
He said, I love you because you're my son. People may not know you, but I know you by your name.
Atakujua na anakujua kwa jina lako, na kuanzia leo maisha yako itabadilika.
And from today, your life shall be changing. I am inviting you.
Ninakualika kuja hili tuombe, maana Yesu
Come that we may pray. Because Jesus is here today.
ako hapa leo.
Jesus is here today.
Yesu ako hapa leo.
Come we pray. Come we pray, my father.
Wewe songa tu tuombe, kuja tuombe, kuja tuombe, kuja usiogope, kuja tuombe, kuja tuombe.
Come, my brother. Come, come we pray. Come, come, don't be scared. Come we pray. Come, my brother. I am calling you. Jesus will give you a new beginning.
Wewe tusongea, kuna kitu itafunguka kwa maisha yako leo.
There is something he will open up in your life. Today we are here.
Tuko hapa, hatusemi mambo mengi.
We are not saying stories. That one which we have seen, that who we have touched, that who has changed us, we stand to proclaim that he is alive.
Kile ambacho tumesema, yule ambaye tumekuja, yule ambaye ametukuza, tunasimama ya kwamba ako hai, ako hai, ana uwezo.
He is alive. He is able. Come, my brother, come.
Kuja ndugu yangu, songa, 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 ninakuita ndugu yangu, songa, kuja,
Come, my brother, come. I am calling you. I'm calling you. Come. Come. Come, my brother. Something is going to be unlocked in your life.
kitu itabadilika kwa maisha yako.
Something is going to open.
Kuja tu.
Something is going to change.